Hakuna mtu ambaye anachagua kazi kwamba anapenda, ni shida tu, sio kazi nzuri kiufupi. Nilimaliza nilikuwa na mimba, maanake nilipata mimba shuleni.
Mambo, uko poa?
Poa. Niko poa.
Unaitwa nani majina yako?
Antonia Nicolaus.
Ni mtu wa wapi?
Singida.
Ah, Singida. Nyaturu.
Msandawe.
Msandawe. Wasandawe wanapatikana Singida?
Ndio.
Ndio wale ambao wanasemaga wanaongea kidogo kama ama mnaongeaga vipi? Sijui kidogo kuhusu Wasandawe. Hebu nielekeze kuhusu Wasandawe.
Ah, mimi sijakulia huko, kwa hiyo hata kuongea kwao mimi sijui.
Ah. Mkoa wao nyumbani kabisa ni Singida au Dodoma?
Singida.
Ah, na wale wanaosema wanatokeaga maeneo ya kama njia kwenda Kondoa.
Hao si wa nini?
Ni Warangi, lakini unasikia wao wanaitwa, kuna Wasandawe pia huko.
Hamna.
Hamna eh? Kwao ni Singida. Hasa hasa wilaya gani?
Huko kwa Mtoro huko.
Kwa Mtoro ni Singida mjini? Ikungi.
Vijijini. Mimi
Kuna Ikungi, Kiomboi, sijui kuna Mkalama, kuna Singida mjini yenyewe.
So
kuna Iramba.
In short mimi huko sipajui vizuri. Najua
Wewe mtoto wa Dar.
Hamna. Nimekulia huko ila huko ndo nilipozaliwa.
Umezaliwa wapi?
Temeke.
Na nyumbani hapa Dar Singida.
Kivule.
Ah, huko Kivule. Sawa, hapa Kipawa sokoni unafanya biashara gani?
Counter.
Ah, unafanya kazi kwenye baa. Nataka uniambie kwa experience yako, kwa nini ulichagua kazi ya baa?
Hakuna mtu ambaye anachagua kazi kwamba anapenda, ni shida tu. Sio kazi nzuri kiufupi.
Una miaka mingapi sasa hivi?
18.
18. Elimu yako uliishia level gani?
Form 4.
Ah, ulimaliza mwaka gani? Sio mwaka jana?
2023.
2000?
23.
Ah, sawa. Baada ya hapo?
Hivyo tu nilimaliza, nilikuwa na mimba, maana nilipata mimba shuleni. Nimemaliza shule nikajifungua, sasa nitaendeleaje?
Kumbe hapo ulipo na mtoto.
Kwa miaka miwili. Miwili, mmoja.
Hongera sana.
Asante.
Wakati huo una miaka mingapi umepata mwanao?
Mwanangu?
Yaani ulivyomzaa mwanao ukiwa na miaka mingapi?
17.
17. 17 sasa si mwaka jana hiyo?
Mwaka jana.
Kwa sababu umeniambia una miaka 18.
Sasa ndio mwaka jana ndio.
Na mtoto ana miaka 2 sasa hivi.
Ana mwaka mmoja.
Bado ananyonya?
Anyonyi, nimemwachisha.
Ulimwachisha akiwa na muda gani?
Miezi 9.
Na kwa nini umwachisha miezi 9? Hebu niambie hapo hapo.
Yaani mimi in short sipendi kukaa nyumbani. Kutegemea kila kitu baba. Sijui amwangaikie mwanangu, anihangaikie mimi. Ajue kula yangu, ajue kula yake, aumwe ampeleke hospitali, ndio maana nikamwachisha ili mradi tusaidiane.
Kwa sasa hivi ana mwaka mmoja na anyonyi, lakini pia anaishi wapi na nani?
Anaishi na mamangu.
Na wewe unaishi kwako, unaishi kwa mama, bado unaishi kwa wazazi?
Siishi kwa wazazi, naishi hapo airport.
Ah, kwa wao wapo Kivule, wewe uko hapa airport. Okay. Una nani anakuangalia sasa hivi? Kwa maana mtu ambaye anakushika.
Mwenyewe. Anishikaje?
Shika mkono.
Hamna, mimi mwenyewe tu.
Una mwanaume?
Ndio naye.
Ndio baba mtoto wako au? Umeolewa?
Sijaolewa.
Kwa hiyo ni mshikaji ambao unaishi naye tu. Na pamoja. Mpaka ukakuja kupata ujauzito. Unaweza kuwa na majibu kwamba unaweza kusema bahati mbaya, lakini sio bahati mbaya. Mwanaume wako alikuwa mwanafunzi mwenzako ambao wewe sio mwenzako naye, ama ni mshikaji kutoka tu street?
Ni mwanafunzi ila yeye alinizidi.
Alikuzidi darasa. Kwa wote mlikuwa wanafunzi by the way. Noma sana. Ulikuwa unajisikiaje kuanza mahusiano au mapenzi ukiwa bado uko shule?
Tena katika umri mdogo.
Sijui ni kujibu nini.
Eh? Au ulikuwa unaonaje yani? Au ilitokea tu? Unaonekana ulikuwa mapepe sana shule.
Hamna hata.
Ukiwa shuleni, nataka kufahamu ukiwa shuleni ukiachana na huyo ambao umezaa naye, ulikuwa ushapita kwenye mahusiano na watu wangapi pale pale shule?
Hamna. Kwanza mwanaume sio kama nilisoma naye shule moja, yeye alikuwa anasoma shule nyingine na mimi shule nyingine.
Nataka unipe kisa hicho, endelea, nakusikia. Shule ulikuwa unasoma, ulikuwa na mwanaume pia? Sasa nataka kujua yeye ndio mwanaume wa kwanza au
Ndio.
kwanza kabisa? Kwa hiyo alivyotoka tu na wewe hapo hapo ndo kapata ujauzito. Hongera, lakini pole pia, kwa sababu mimi naamini ungeendelea hapo zaidi ungefika mbali, lakini pia hongera kwa kupata mtoto.
Asante.
Kwa hivi sasa hapa ofisini unafanya kazi ya mtu au umejifungulia mwenyewe biashara?
Hapo nafanya kazi ya mtu.
Ni bosi wako, si ndio? Sasa malipo yake ni mazuri upande wako, kwa wewe unakizi nini, kodi unalipa vizuri,
Ndio, kwa mimi naona mazuri. Kodi nalipa mwenyewe, najinunulia mavazi, chakula mwenyewe hivyo.
kwa una enjoy kuwa hapa yani, kiufupi. Kwa maana hiyo si una enjoy kuwa hapa
Hamna, sio kama na enjoy. Ila ndo hivyo.
Ungetamani kupata kazi nyingine tofauti na hii?
Ndio.
Kama ipi?
Siwezi kujichagulia kazi kwa sababu elimu yenyewe sina.
Kwa hiyo sasa hiyo biashara ya kuuza hapa baa ulianza mwaka gani?
Na mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Na mapokeo kwa wateja unaonaje?
Mazuri.
Wanakufurahia nini? Aina gani ya alcohol unakunywa?
Hakuna hata moja ninayokunywa.
Au unywi pombe? Sio kweli, kwa sababu unajua kujificha haina maana. Kuwa mwazi wakati mwingine ni nzuri sana.
Serious, sinywi bia yoyote hapo.
Waini
Sinywi.
tangu hapo wewe unywe.
Sijawahi kunywa. Kwa hiyo siwezi mazingira yanifanye mimi kunibadilisha.
Na mwanaume anayekunywa pombe unampenda? Mpendi. Noma sana. Sawa. Ikitokea mtu ambaye anataka kukusapoti, ungependa kusapoti kitu gani sasa hivi?
Kwa sasa hivi kama anataka kunisapoti, anisapoti mimi mtaji.
Na ungependa ufanye biashara gani?
Biashara zipo nyingi. Kwa sasa hivi sijaplani biashara gani, ila biashara zipo nyingi sana
Lakini tunasema kile kitu cha moyo wako kabisa, kitu ambacho unataka kufanya kipi?
kwenye biashara. Au
Wewe tu, iwe biashara iwe nini, ipi au yoyote.
kwenye moyo wangu mimi napenda biashara. Semi yoyote. Ndio kama hivyo nilivyokuambia, biashara zipo nyingi, na mpaka ufanye biashara ina maana umepanga au umefanya maamuzi toka unajua sijui bajeti ya nini, kwa sababu mimi sijui vitu kama ni biashara gani nifanye, kwa sababu kwa sasa hivi sijafikiria kwanza, ila kama ndo ikitokea ndo hivyo sasa.
Kwa kumalizia, unadhani kupata ujauzito ukiwa shule ilikuletea athari gani, na unawaambia nini wanafunzi ambao wako shule na wanafanya haya mambo? Tahadhari gani unawapa pia?
Wajilinde tu, waepuke na vishawishi na asali. Naona asali sana kwa wazazi. Wazazi wanakuwa wanaumia sana, kwa sababu mtu kakusomesha kuanzia hapo, afu unakaribia kumaliza, mtu unapata mimba, yani yeye kiufupi inamuuma.
Inamkata. Ndio.
Ndio hivyo.
Bana sawa.
Kwa hiyo tukifanya vitu tuangalie na wazazi wetu.
Ndio. Unajutia chochote kwa kile ambacho umekifanya?
Hakuna cha kujutia hapo. Sijutii chochote.
Ila zaidi kufocus, si ndio? Basi haina shida. Mimi nashukuru sana.